Kuna viwango ambavyo hatuwezi kwenda bila msaada. Kiroho hakuna chochote mtu anachoweza kufanya bila Mungu. Kwa unapojiona uko hivyo ni kwa sababu ya Mungu. Wewe sio mtakatifu, lakini kwa neema ya Mungu uko hai. Wewe sio mwema, lakini kwa sababu ya huruma za Mungu unalala, unaamka. Wewe pengine watu wanakuona ufai, hata wewe mwenyewe unajiona ufai, lakini kwa jinsi tulivyo ni kwa sababu ya Mungu. Na hakuna kitu tunachoweza kufanya bila Mungu. Kwa hiyo sasa, ikiwa Mungu ndio chanzo cha kila kitu, ikiwa Mungu yeye ndo aliyetupa uzima, ikiwa Mungu yeye ndo ametupa kuwa hai, ikiwa Mungu ndo ambaye ametupa familia, ikiwa Mungu ndo anatupa ng'ombe, ndiye anatupa mbuzi, ndo anatupa kondoo, kama ni Mungu ndiye ambaye anatupa mazao, njegere tukalima tukapata mahindi, basi ina maana ya kwamba yule ambaye anajua kukaa vizuri na Mungu wake ndiye ambaye ana uhakika wa kesho yake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu kadiri ambavyo unakaa vizuri na yule mtu ambaye ndiye mwenye nguvu za kukuwezesha, ndivyo ambavyo una uhakika wa kuvuka saa ambapo hauna wa kukuvusha unapofika mahali pagumu. Haleluya. Na Mungu tunamhitaji wakati wa njaa, tunamhitaji wakati tunapita kwenye magonjwa, tunamhitaji saa ambayo kuna njaa ya majani kwa mifugo, tunamhitaji katikati ya kila namna ya vita. Sasa inabidi uwe karibu na Mungu ili saa ya shida usianze kumtafuta, umwambie Bwana, mbona umenyamaza na uko hapa? Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema wakati fulani wanafunzi wa Yesu wanasafiri na Yesu yuko kwenye boti, wako wakakutana na mafuriko makubwa. Yale mafuriko ya kidogo yawazamisha kwenye bahari. Ghafla wakakumbuka, hey, mbona tunateseka hivi na jamaa yuko hapo chini? Wakaenda wakamwambia Bwana, mbona umenyamaza, tunaangamia na uko hapa umenyamaza. Yesu alipogundua kwenye usingizi, hey, nini shida? Akanyosha mkono na mawimbi yakatulia. Kwa hiyo palitokea njia. Haleluya. Palitokea njia kirahisi, palitokea msaada kirahisi, maana wa kusaidia alikuwa pamoja na wao ndani ya boti. Haleluya, haleluya.